Shamso, unacheka kwa nini?
Nipe shtundu.
Nipe shtundu.
Nipe shtundu.
Nimesahau hiyo ndo intro ya shtundu.
Nipe shtundu.
Because y'all not been doing the shtundus.
Yeah,
We and you included.
zinafaa kukam naturally. So we are here naturally.
Here we are.
Mimi ka producer, mi suggest.
Producer.
Speak your mind.
Mi suggest. Nini njugu wanasemaje juu ya njugu ati? Njugu kuna outbreak.
Oh, Mama Sana anasema zinachomwa kwa roadside. Then it means basi hawa madhe wa road wanazichoma wanauza sana.
Yeah. Sijui watu wanakula, but everyone has njugu.
Pana.
Like hadi
There can't just suddenly be an outbreak.
Shalina anamaanisha wale wa kuingia kwa mat.
nimekuwa kwa mat.
Hao uoni wamechomea wapi?
Si hao wa kuingia kwa mat. Mi nasema hao mama wako na nini njugu hapo kwa roadside na jiko na everything.
Au si feel ni wengi ka wenye wanazururisha.
Wanachoma hapo. Kuna wenye I don't recognize those hands.
Hadi huku nime, as in unajua hadi huku, like hadi kwa mtaa. No, you guys, hebu mchill. Yes, Shams.
Ana pod.
Tuambie.
Sasa karibu.
Welcome to the podcast.
Hadi wale wa chipota hao.
Hao kwanza.
Wakuzirotate. Oh my God. Kwanza kwa hizo mat za macha.
Wanatoanga hizo chipo.
Zimesharapiwa.
Kwa tray ziko na everything.
Exactly. Kawa wanatoa kwa restaurants, doesn't it mean sales basi za restaurants zime go up?
Hazijago up.
No.
Meaning watu waendi.
Juu bado ma restaurant wako na ule msee ako hapo nje anaambia kwanza soldiers wa restaurants
Wako tu
Siku hizi ndo kazi yao.
washakuwa salespersons, marketeers. They are
Aki mi si naonanga hiyo kitu si poa. Ni kama umeambiwa ufanye.
Yeah.
Hawafanyi ati because it's part of the job.
usipofanya unafutwa.
Saizi iko kwa JD.
Usipofanya unafutwa.
Hivyo ndo as in it's so bad. Like you don't need to do that.
Okay. Yeah.
Mshaeka bana inawaka. Ni bana.
Imagine hadi Pepinos bado nafanyanga ule msana anatembeanga tao na ile kitu fulani ya Pepinos pizza.
Signpost. It stopped being interesting. After kila mtu anze kukua nails, nails, sijui nini, like
Hey, by the way. But see, I thought the more clientele iko, like the more vendors, the more clientele, kwa sababu watu si wanaweka nails. Watu they are eating out more ama
That's not our reality.
sijui tu vile Wakenya do biz. It's weird.
That's not our reality.
Like you're not seeing the fruits of any strategy. Because you are very right, Snyder.
Do you think with Kenyans, hata kama wanapata increment, like maybe let's say they're getting profit, they're just not stopping the marketing?
If see now that's what we are saying.
Hapana.
Wanakuwa, mi nasema hivyo pia, wanakuwa fixated on whatever it is that works, not only the marketing.
On the marketing. Wanataka tu iendelee, iendelee. Wanadhani to just continue. I feel like they think the graph will just go hand in hand. Like the more you continue, as in the reminder, mi sijui.
Nijua hatuna reason for doing business.
Because you can't keep marketing.
Hebu ngoja, ngoja.
Hatuna reason for doing business.
Kama hiyo nini ya Pepinos bado iko. That's crazy.
Question. You've done advertising.
Yeah. I'm trying to figure
Talk to me. Talk to me, Snyder.
I know.
out why they're still doing it.
She's really trying to be politically correct of these
Ngoja, Snyder. You've done
Yeah.
people.
umedo advertising na hii mambo ya journalism, si ndio? Swali yangu kwako ni, wewe adverts za Kenya unaweza zirate aje kwanza? Achana na creatively.
Hey, we should start there. Just marketing in general.
Marketing in general, do you think it really reaches the target market?
To make sales. Because what's the point of marketing?
Yeah, because ngoja, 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 Snyder, ngoja, ngoja.
Other than making sales.
My question comes from, I watch football. I've watched SuperSport, I've watched NBC. Adverts kwa hiyo area ni captivating.
Yeah.
Mi udai kutumia hizo products.
Yeah, hatuwezi argue. Hatuwezi argue.
Lakini adverts za nini Mungu ziishe za Kenya zitaisha saa ngapi? Turudi bado kwa ile Kenya kwa naona.
Unajua hadi advertisements ziko kwa proxies ni more interesting than advertisements za Kenya.
Proxies ni wapi? Internet?
Like VPNs.
YouTube hivi.
Yeah, ma VPN.
Oh God, yes.
Yeah, YouTube hivi.
Like if you're using a VPN, yeah, not even pop up, like ka unatumia VPN, tuseme a VPN link yenye si ya Wakenya.
Pop up. Pop up.
Advertisements ziko hapo, they are French, they are Chinese, but they are really
But they're interesting.
Yeah, unaweza tell ni advert.
interesting kushinda za Kenya. Na in Kenya you can tell an advertisement that is Kenyan and one that has been imported for us. Inakuanga more interesting. Kama unakumbuka zile advertisements za Always za kitambo. That's kwa Kenyan, they were South African. That's why they looked so interesting. Everyone wanted to know, he Always.
We are purposeless.
So which one is ours? Which one is ours? Which one?
Yeah, mna style bado.
The best advert.
Like you guys are struggling.
As in which is
Which do we have as best?
Yenye tunasema ina reaching the target market. Hebu nipe example ya advert umeiona.
But you see, advertisement is not aimed at making sales as such.
Ime make impact.
Hata Safaricom do you think they really do?
Wacha ni kushow.
Maybe down yeah.
Cause hata ile ya Sijui nini mzee, gari yangu imegeta. Najua ile Yeah, but it
It was just a good advert.
Yeah.
didn't make me like want to know what Safaricom is all about.
That's what I'm saying.
I was like, it's Safaricom, it's Safaricom.
Niju, we are purposeless.
It's Safaricom, it's
Yeah.
We are purposeless.
Safaricom. It's Safaricom.
Because purpose inafaa ikuwe na impact.
If I see a choir, I know it's Safaricom. If I see clips from all over Lamu, Mombasa, it's Safaricom.
Yeah, it's Safaricom. And you are like, okay,
Scenes.
It's just Safaricom.
why are you advertising?
What are you at?
Yao ina fit paradigm mnasema. Market iko locked already, but wana advertising bado.
I tell you,
But sasa watu wengine, hii mbogi ingine ya other corporates, naonanga ao hata hawaja master hata our reality perception yao, as in what they see through a Kenyan's eyes is not what a Kenyan sees. Unapata?
But there is that demographic ya Wakenya.
Safaricom wanafit kenye mnasema. Wale watu wenye wana marketing hata bado wakipiga mboka, hata wakipiga sales wana market tu.
and you wonder why.
Safaricom.
Can't we do something else with that money?
That's what I've said. It's Safaricom.
Because why are we marketing?
I've said it's Safaricom, you know?
To you, why should Safaricom market?
It's Safaricom.
We are attacking you guys, your whole entire cause. But Snyder has done a lot of PR.
Enyewe mbona Safaricom advertise? But you see, point ya advertisement, no nawambia point ya marketing ni ya sales, yes. Their aim is to make sales. But advertising, unaambiwanga not every advertisement turns into a sale.
Mm-hmm. So why are we doing it?
Inakuanga ya?
Sometimes it's just entertainment. Hata imagine, it's not that it doesn't have to turn to a sale.
Ni fun.
But it's taking money.
Is it fun? Is it fun?
Is it not taking finance people?
Hebu nikuulize, why would anyone pay for rent ya billboard 300K?
Please put your input.
Na si ati watu watabuy hizo vitu.
Thank you.
No billboard iko hapo, nimeiona day in, day out. Maybe I use that route every day.
Basi ndo maana kwangu it makes sense because I make financial sense.
Yeah. Advertising is not aimed at making sales. It's not the main.
Because I told you watu wa inda wasijui chuma chuma za doshi. These people do the minimalist of adverts.
Na wako na kazi.
Ng'ombe. Sengenge ni sengenge.
Ningo, yeah.
Hao.
Hata wa mabati I feel wameanza kudo because wanakuwa wengi.
But you see, these are things people will need. These are things people will actually need, like right now. Ina depend pia na size. But unajua kitu ka tomato sauce, ketchup.
We
Kuna watu watabuy, kuna watu
But
I need a class on all this.
hawatabuy. That's just how it is.
I need a class.
sidhani. Jua the last time niliona hata advertisement ya ketchup ni gani?
Kulikuwa na ile ya Ken, nini, Peptang.
Yeah, maziwa.
Peptang, Peptang.
You see things like maziwa.
It's a must, it's a must.
These days we have people who don't drink milk. There are people who sijui. You see, not even, we can't afford milk. Let's start there.
So why are they advertising?
Because they just have to advertise.
Can't they shift those resources into making that milk affordable?
Sijui sukari, unga, such things.
Easy strategies.
They're already expensive na bado watu wanakuadvertisia. So, first of all, there's no affordability.
Now, that's the main problem why we are not buying.
Ujui kwa nini kuna advertising. That's what I'm telling you, the advertisement is not aimed at making sales. Mi sijui inakuanga aimed at what? Letting you know this thing is available in case you need it. I don't know.
Acha nikwambie watu mi ufeel wo ufanya ya kukufamiliarize, si ndio?
But it might be as petty as that.
Coca-Cola. For me, Coca-Cola makes sense only because they like target festivities. You know, like you can forget about kubuy soda.
Wanakuanga na nini, na kitu wana target.
Yes, it can be Easter, or they're giving promos.
Yeah, by the way, you can forget to buy soda. Or you can feel like you don't want soda.
Yeah. You don't need.
So they just make you feel like you can get soda.
Yes. But they are not at in your face all the time with new adverts.
Yeah.
Kama hii sijui ya Kaching na Coke, it's been there for so many months.
Yeah. But it's because there's a competition going on. It's not like at aimed at nothing. Kuna kuscratch.
But what's the competition really? Oh, it's a promotion.
Yeah, a promotion, yeah.
Yeah, that's what I'm saying also. If it's a promotion, at least you're giving back.
Oh, nakuanga na nini aim, not like Safaricom, I wanna aim.
Oh my God.
Safaricom, by the way, since you want to be in our faces all the damn time, you should do that.
Simtupe ma promo.
Have promotions like that are endless and true.
Zenye watu wana win vouchers, wana win.
In real sense.
What is it? Na kutoa hapo ndani from taking reaching. You
Richie.
Reaching.
reaching? You reaching?
But basically
Oh, Snyder has answered our question. We already said that adverts, marketing as a department is not needed.
Yeah. It is.
Is it?
Marketing is not advertising. Unajua marketing ni mpaka kwenda door to door. Marketing is something, kama msee hana TV, hana radio.
Kwanza usikuje door to door.
Si ana juu afford.
Kwanza ngoja.
Na ukikutana, unaona kama sasa tuseme juzi nilikutana na some chicks wanauza this manukato ya kuosha nyumba. Some liquid unaweka kwa maji ya kuosha nyumba.
I know it.
Wamekuja hapa nikakata kufungua.
I do.
I want to talk about that.
Yeah.
Woo, woo, don't get me triggered.
So you see, these things are not anywhere on TV, radio or nothing.
That's what I was saying.
They have to find you.
Wow.
Wakwambie kitu iko. And these things are not even shelved. Wanakwambianga ziko kwa shelves, but they're not in there.
But see, there are cleaning products which have scents.
Yeah, but they're not in the supermarket. Do you find them in the supermarket?
You see what I'm saying?
I understand you. Yes, I don't find them in the supermarket. Yeah, I get that. But shouldn't that then worry you as the
Damn.
Yes.
supplier?
Not supplier.
That I'm not finding these things.
As the buyer, supplier na
Not,
Buyer.
mambo. Supplier amemeka kukulia sali anakukulia.
no. Mi sina shida. So ndo una make hizo vitu, mbona hazinifiki?
Kwanza ngoja, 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 ngoja.
Why should I look for your product?
Atajua tu juu utampata. That's why anakulia at this time.
Unaona scam? It's already a scam.
Wanakwambianga buy sijui 4 at 100 bob.
Why are you making it? You're making it to scam me.
Hawafai kuja door to door kwanza.
Yeah.
Number one. And that's why I'm saying
'Cause ngoja, ngoja.
But there is door to door at the time if it's allowed in your area.
distribution is on the supplier.
Hapana, hapana, ngoja. Culture yetu kwa Afrika, hatuko tu hivyo ati tunakuja tu door to door sales, sales,
Tunapambana kwa market,
Aki, I'm
sales person.
yeah?
so sorry. Ni watu wa Jehovah Witness.
Suko kwa market.
They caused all this.
Yeah.
As we have market.
They broke those boundaries.
Jehovah's Witnesses.
Jehovah's
Witnesses.
Wana witnessing nini though?
Witnesses.
The witnessing Jehovah.
That's a whole... Sijui mi tu si wa mindingi juu wamechill.
Nini happen kwa hiyo nini?
Una get?
Onaga.
Iko tu sawa.
Yeah, pia they are not like
Y'all they're not in our faces.
But me now mind. They trying to convert me. Never try to convert me.
Yeah, them, acha nikwambie uzuri yao. You don't have to open.
Yeah.
But nasema walifungua tu hiyo window ya watu kufanyanga fanyanga hivyo ati no, they can just
Mi kwanza huyo
Yeah, wanakuja tu
dem.
pull up.
kukugongea mlango.
They can pull up.
Naida madem walikuja hapa kwa mlango. Wakapata mimi kwanza hiyo siku. Deno dem akajiwekea kitu kwa mkono akanusa nusa. Hey, kajambia hapo inaweza kuwa kunipumbaza, John tupe rada ingia nipone.
It can be anything. Siwezi doubt.
Sikufungua mlango. Mimi ni Mwafrika mbaya. Siwezi fungua.
I know.
Nilimwambia tu ishia.
That type of sales is weird. As in, huwezi kuona push something down my throat like that. Nika pia watu wa kupreach kwa mat, no offense.
Hiyo tusha tackle.
No, there's offense.
Not to them, but you fall in that category as well.
Don't just start preaching. That's crazy.
Pap, rich.
Don't just start preaching.
Afadhali watu wa chewing gum. That's very, hiyo ni very convenient.
Yeah. I could want a chewing gum.
Unajua msee anaweza kuwa like, I could chew.
Ama umenyamaza umenuka mdomo.
Yeah.
Yeah, ama wale wanakujanga tu wanawaambia by then hizi no, pens zina change change.
Yeah, notebook.
By the way, wananukaga mdomo, msi downplay shit.
Keep it quick.
Buy ni chewing gum jo.
Ya kuchew.
Mse ameka.
There are things you can be sold to in a matatu, but
Ufai tu kuwa na harufu mbaya in public. Like ukuwe accommodative. What's wrong with you? Kama mtu ananuka tu jasho asubuhi.
aki like saizi nimepanda mat na mtu mwingine.
Saa ingine sikupenda kwako.
I don't know if it's your coat or it's you, but something smelling dead.
I know. Hadi mi kuna siku nitoka job, I was just, nilikuwa tu na feel a bad smell.
Dead. Crazy.
Like mtu ananuka tu sweater. Like why are you walking like that?
I know. With that stench, aujiski.
And you are grown up.
No, thank you. Mtoto mdogo unajua una
You are a grown person. Kwani wewe usikii ukinuka? Hebu ache ujinga. Me, I'm taking so much offense na mtu sahi ati ananuka. Like I am degrading you.
And the fact that hata kuna macho na mabafu huku nje.
Wewe siko unanuka. Na si perfume, just be fresh.
Na si expensive, ni 10 bob. Literally it's 10 shillings.
Mi sisemi mtu anukie poa, usikue tu na harufu mbaya.
Yeah.
That's what I'm saying.
Tunasema ni tumestressiwa na economy, siasa, tusistressiwe na kunuka.
Ni watu wa ushago na jana watu wa ushago waogangi. I'm so sorry. Watu wa ushago we need.
Hao wananukanga shamba, at least they don't smell like a lot of things. They smell like the farm.
Sasa unajua kuja kuishi kwa city, kuja kuishi kwa wanafaa wajue ni kutofauti.
Things are different.
Oh, guys, you're not acting like Romans.
They're not. Mi poleni sana waswa kukam. Ndio mtu unapatana naye ananuka tu mdomo.
Macho mambo.
Like bro. We mind. Doggies wananyamba up. As in, what's up with the smells?
I know. You just said the smells and you said it.
God, can't leave us alone.
Na ni choo na nyamba kwanza, choo.
Oh God.
We got no babies.
Choo na nyamba.
Mlemba tu got no babies.
Oh, tunanile kitu ya
Gani hii?
Oh yes, yetu ni the bell. Chacho got bundles of joy.
Aliza kama binadamu. Twins.
Aki.
Twins.
Twinsies. But yeah, even our dogs try to not smell.
Yeah.
Usinuke vibaya. It's not a pleasing sight.
They hate kwanza Kenda hates smelling.
Juu nikikuwa kama kwa gari ya macha. Tell me why people are not opening windows.
This that aki guy, what's with the stuffiness?
Like, why are you not opening windows? What's with the stuffiness? Kwani mnataka tunuke vibaya?
We understand kuna baridi.
Yeah.
But Baridi will not cut it anymore.
Lakini hewa safi ni muhimu. Even at my workplace, watu wataki kufungua tu dirisha ati kuna baridi and tumejaa, it's like stuffy, sweaty, hot, warm.
Can you stop doing what you're doing? Can you move from here, Shams?
Oh, Mizu is doing a number on us.
Amona mnataka kurecord nini?
Don't close this door. She'll just actually lock this door with something.
No, do this.
Then she'll drop the box, reach for the tools.
No, don't just do that. Hivyo. Acha ikae hivyo.
The way she's excited, guys.
Move, doggies, move, move, move.
Mnafaa muone, amefurahi.
Oh God, I'm so sorry.
Amefurahi, anatusumbua.
Sinimalizie space. Aki doggies.
Check for the cable.
So utaekea choo wapi tena? Ama tutoe hii seat. We put it in the living room.
Come. Wajinga ndo waliwao, mimi naambianga.
Sati na Kenda.
Wajinga ndo waliwao.
Sati na Kenda mnabeba ufala tu hivyo. Ati come, pia wanaenda.
Si ni ulafi na wamaliza. Ni hao wanagwara, si Shams.
No, she's pulling things. Don't pull things za kuangukia. That had to come, mama. We had to chapa you sasa.
At some point, gotta meet your black parents.
Turtles have to be chapward.
They gonna smack you.
Oh God.
Yeah.
I can't believe that we are still recording and all this.
Actually, parents listening. Msiache kudiscipline watoto. Hiyo kitu inakatsia.
Yeah.
Kids wako na si kuumiza.
But learn how to discipline. Don't just be beating your kids.
Si kuumiza.
That's stupid.
Unafaa discipline si kutoa hasira kwa mtoto.
Yeah.
Usimtolee hasira, but lazima ajue kukifanya kitu mbaya there is consequence.
Yeah.
Because siku hizi kids out here wanajibu tu.
They don't know where the consequences.
Hawajui line iko wapi. Ndio maana nakwambia hata unapitanga hivi unagongwa na ball. Unashangaa nini na watu wa siku hizi? Jua kutoka mtaani wameonyeshwa ati huwezi ambiwa, huwezi, wewe ni mama.
Gentle parenting, is it?
Inaitwa sijui gentle parenting.
Yes, it is.
So huwezi sijui.
Kuna a whole category.
Imagine that's the reality people are trying to sell.
What the fuck? Kuna vitu kaa hizo.
Yeah, kuna gentle.
Jana nilikutana na video ya some South African grandmother kikanda mtoto. You know the way watoto wa Afrika ukandwa tu. Then the white people in the comment section wako tu hapo, isn't that so rough? Isn't that so?
Watu wanani kuchill.
I'm like, sasa usipo stretch mtoto atakuwaje na limbs strong?
Kama mimi nimerealize kama is kuna mali ukimshikango kwa stikia anacheka cheka.
I'm scared of doing it, but I would not want ati mtu asistretch.
Hiyo unafaa umshike mpaka aache.
Yeah.
Why?
Inafaa ummassage huko mpaka aache kwa sababu hiyo ndio ni muscle ina
Si lazima ache kucheka. People are ticklish. There's that.
hiyo, ndio nakwambia
That's what I'm saying. Like, si lazima ache.
ule grandpa aliniambia Miza anafaa kuwa na ni shida yake ni strong, ana doubt miguu zake.
There's straightening.
That's why anatembea akiogopa. Na watu wengi wengi kwa hivyo, wengi wengi unaona watu.
Yeah, even Tendai was so scared of walking. So as in yeye yake ilikuwa literal, alikuwa analia.
So the moment vile Kenya nasema, the moment tu grandma anadoing hivyo na inakuwa culture.
Huyu anakuanga mtu mdogo yenye Snai anasema.
Ndio nasema hata ukigrow up, hata ndo maana hata mtu mzima, hata wewe.
Even me, sometimes I don't trust my legs.
Hata ndo maana mtu mzima anaambiwanga.
Muanguka anguka.
It's not necessary for a kid.
Sikia.
No, wewe una confuse two contexts.
Hiyo
What Snyder is saying is necessary.
Yeah.
Ya kufungua like mtoto.
sikia, sikia, Charlene, hiyo kukanda ya mtoto utranslate na kukua.
Akishafika 2 years anatembea.
Ukiwa mtu mzima, Charlene, sikia, ukiwa mtu mzima unaambiwa unafaa kustretch daily. If you don't stretch daily, that's when you build up some certain stupidity in your body. Pain inakuanga sijui kwa mgongo yako.
I feel some heaviness on some hapa.
Mi nimeiona, mi nilikuwa na stretching daily, nikawacha.
Kustretch ama kuwa active.
Ni kustretch, actively being intentional about stretching yourself. Unanipata? Ukiamka unafaa stretch.
See, in the day uta stretch tu. If you are reaching for things.
Hapana. Kuna hizi habit, hata niko said hata akiosha vyombo, anajipata ame lean on one side akaziambia kuna hizi habits mtu from intentionally na kuzibreak you need to like have. Ndio maana kuna wase wanafanyanga yoga, hizi vitu za physique kustretch nini ni poa for that. Tunakwambia inaanzanga kukandwa, but as you grow up ina transit to other things. If you don't keep on doing them, uta exploit potential full ya body yako. Ndio maana kuna watu wako sickly, watu wengine sijui wanasemanga wako physical. Ni hiyo
Me, I feel like I'm just not.
kama goti ya Snai niliambia mwambia tu hivyo, na siku hizi I fail.
Yeah.
Nilimshow tu hivyo, you need to intentionally be putting that thing into work. Unanipata?
Yeah.
So pia Ndio nakwambia hiyo ka kuosha
But also niliona ni mental.
Ndo maana nasema tusiconfuse context.
vyombo, kuosha vyombo.
For a kid it's very much necessary. Si mambo na mental ama sijui nini.
Juu hawezi jifanyia. Juu hawezi jifanyia, nakwambia juu hawezi jifanyia, hawezi jifanyia, but akifika point anaweza jifanyia.
Unafaa umstretch.
It comes to be exercise.
You should just be active.
Yes.
Even if you don't, that's the thing people don't get.
Walk.
Mtu anaweza enda gym, but you're not an active person. I don't feel it works.
After the gym, you're just not doing nothing.
And that's why I'm emphasizing on being active.
Yes. Kuna hiyo aspect.
Like, make sure in a day hujakaa tu. Walk down the stairs, up the, take out the trash, do what, do check on your dishes, move from room to room, open curtains, do this
Mi nilikuwaga na routine ya
Close
thing.
kufanya,
curtains.
Yeah.
nilikuwa routine ya kufanya 200 300 press ups every day before ni shower. Na nilikuwa nime break, nime compress mpaka ina fit into 30 minutes, like una doing sets teke teke, unanipata? Na una pump adrenaline yako, una teke teke. Siku ile nilishanga tu hiyo shit hivi. Hai, siku hizi nakasikia body yangu everywhere.
Because there are people who basically, imagine kuna mtu, I feel kuna watu wako na such lives. The only walking they do is around the office and around the house.
Yeah.
That's what I'm calling dangerous. We ukitaka kitu una order.
Yes.
Ukitaka sijui nini, unafanya nini.
Anataka kuchukua papi sasa.
Let me see what you wanna do, miss.
Oh, Yesu.
She's feeling scared.
Yeah. Kuwashika. Anasikia eh. Atafanya eh. But basically reality watu wanataka kusell kwa hizi ma social media na nini, hizi ma area area.
Yeah. Ni fake, ni nonsense.
Yeah.
Si yenye no, nakwambia sasa ina affect market advertising, ina affect influencing, ina affect marketing, ina affect consumption ya products.
That's why I was saying I recently learned what is purpose. What is purpose? Like, kitu unafanya lazima ikuwe na impact on not you. Unaelewa? Your purpose can't be inakujenga wewe.
Yeah. Inafaa kujenga even people around you.
It has to be kujenga.
Yeah.
Inajenga wasee, yani not generally, in general. Ndo maana uta create legacy, utakumbukwa na something.
Inajenga watu.
But sasa Wakenya tunakufa kwa individual.
Self.
Wewe unauza food, wewe umake dough. Like, imeishia hapo.
Yeah. Not that you kwenda restaurant to hire watu, upate watu job.
That's why you can give me bad food. Yes, that's why you can give me bad food. Unaweza nipikia vitu chafu.
But it's very sad.
Why? Why can't you just sell food out of the love of, unapenda kumake food? Kama wase siku hizi walikuwa na vlog about food. Ilifika point everyone now just wants to show you they are cooking.
Yeah, how I
Yeah.
They are now why?
make things.
Kwa nini? Mbona nikuone uko na
It's redundant.
Mpaka akafanya Ombachi akaacha kuwa fan kidogo.
Eh.
Sasa kila mtu unaona, sasa kuna chef sijui wa wapi, kuna sijui nani, then Suo Wino akakam. Like
It became a whole bag of now just nonsense.
as in kuna kitu pia tunafaa tuongelelee venye Wakenya ukuja wana alter reality mpaka inakuwa weird.
Ni kuoverdo, ni kukopiana. Yani nimekuwa na feel sijui kama ni juu school system yetu inatuteach hivyo.
Watu wameacha kuwa the real reality. Tunafaa kukua uniform.
We are the actual crabs in a bucket. Like msee badala akuja aone wewe unauza bajia auze kitu ingine.
Unajua hadi ni ngumu atauza tu bajia.
Their first instance ni kuuza hiyo bajia kwanza. Kwanza lazima auze hiyo bajia kama wewe, amake sure labda ileti do, alafu ajiulize mbona wewe unaifanya, alafu achane nayo.
Ndo ajue.
Ni kama vile nilikwambia about chapo smoky, and it's what tulikuwa tunasema hadi na Mamushka. You cannot carry chapo to a stall ya smoky ati unaniuzia smoky na chapo baridi. What the fuck is that shit?
People are doing that. Wanapika chapo home, afu wanakuja na chapo zao.
Chapo smoky. Asa unaona tusha disregard your culture. Chapo smoky was ili originate from kuna mse hapo hivi anapikanga chapo, kuna mse hapo upika smoky.
Kwa chapo, yeah. Ilianza kwa chapo mayai kwanza.
Thank you. Na tunaweza fanya hii shughuli ko joint.
Ndio ikafika kwa smocha. Yeah.
Design kama wewe hutaki chapo smoky, wewe simama hapo kwa huyo mtu wa chapo peke yake, wewe uchukue chapo.
Uchukue machapo.
Huyu mtu wa smoky, why are we, mbona tunai overdo hivyo?
But then that's how it's supposed to be.
Ndo tukaletwa hizo makebab chafu chafu na mawaru. Mbona mnauza hizi vitu hapo hivyo kwa hiyo kitu?
Some big whole warus with color.
Yeah, with food color.
Haijaiva ndani.
Haijaiva of course. Juu hana time ya kuipika.
I've never eaten these things, wacha niwaambie, nazionanga tu kwa barabara.
Inakaa tu haijaiva. If you just glance at those things in that whole, tuna need purpose.
Tumbo yangu haikuangi strong hivyo.
Tuna need purpose.
Mpaka juzi naambia mam, utakula tu nini kwa njia ya kitu ati nikule hizo masmocha chafu chafu.
Hakuna kula kitu kwa njia anymore.
That dirty shit.
Mpaka shaita smocha chafu chafu.
Smocha iko hata kitu mbaya.
Hadi mimi nimekwambia street food yote sahii naona
Mchafu.
Iko tu.
nashuku everything.
Akaniambia hadi juzi amekula mayai akapata yolk ni black ndani.
Si zinafanywa hivyo.
Sasa hiyo ni yolk gani?
Anashangaa saa rada ni gani?
Ni hiyo kusteam maybe. It's the way maybe they're choosing to boil those eggs. You remember
Ai.
No, they buy when they're already boiled.
ule
Hao watu wenye wanauzanga, kuna wenye wanabuyngi already boiled.
sasa kuna huyo mtu hiyo shughuli ya kuboil.
Sasa hapo ndo mnakosea hadi si ubuy tu mayai zako kwa supplier.
Alionyesha wasee, you just put a cup of water, unafunga hizo vitu na makipepa. Alafu unaiboil tu na that one cup of water. You like steam the eggs. That's not boiling. That's steaming.
Ai, jamani.
Hiyo si boiling. Boiling is water. But sijui kani kila mtu anafanya hivyo. But if it works for one person, najua swabiz wanafanya hivyo.
Mi sijui mbona mi Charlene swali ya, mi point yangu ni nikiboil tu mayai mtaa haina yolk ya black.
Juu nyi mko busy tu. Wewe uboil vile ana boil, uniget?
Yana steam.
Yeye ana steam tu.
So imeungua ama imefanya.
No, it's just a different method of doing it.
Oh.
Ni vile tuna stick to.
Mpaka sasa unajua yeye ananiambia nini? Yeye anashuku sasa hata si the method, ni the mayai itself.
Yeah, maybe it's a bad egg.
Wana go for some mayai zenye si mayai zenye za bei ndio weze make busy work.
It can yes also be that.
The money making in us is just too heavy mpaka una trust each and every
But if it's that, then it means hata wewe yenye unakula kwa nyumba ni mbaya.
And I said it.
Because if it's a supplier of eggs, kama kuna mse pia ako busy ya kuuza eggs, ataendea kwa huyo mse.
So hapana, unajua uzuri nini? Wewe una dictate kenye una dish. Ukienda kwa baiko shopkeeper na ikubambi, utaenda kwa mwingine.
Hauwezi jua sasa
But yeye yako fixed na anapiga biz, so ata go for the cheapest mayai in the market.
Yeah.
Ndio aweze ziboil mingi aziseli.
Nakuzia na the same mwenye anakuzia mayai fiti.
Jua hadi mimi nilikushow kuna mahali area mimi naonanga mayai ni 15 but siwezi buy. Juu mimi mahali na buyingi ule buda naonanga ako na farm like
Ako na makuku.
ako na kuku.
kuku like it makes sense.
Hivyo ndo nasema, as in tunaacha kulegitimize shughuli. Because hakuna point anymore. Alafu pia sisi kama consumers, hebu watu wakuwe na standard. Unanielewa? Like mbona unakula area chafu?
Yeah.
Why are you doing that? Let's not all eat there. Juu pia consumer na supplier tuko equally to blame. Ni kunormalize puzi.
Unasikia ukisema ukuli place mtu anakuambia, kuna maringo, but
Kama place inakaa chafu ni chafu. Kama mi nilijiambia Ngara siwezi kula anything. Hakuna vile nyi mnauza ati sewage imepita tu mbele yenyu ikiran. Sewage imetoboka sijui wapi all the way huko juu kwa barabara.
Hata Muthurwa si hivyo.
Maji na what, why? Why? Why?
People should not be eating there.
Na mbona hii reality tunaongelea ikwangi hata kwa TV, kwa movies, hii reality.
Yeah, because if you guys are eating huko, mbona ziko we have the same old stories na hatuna hata the real story.
Cause hii reality hatuioni. Hii reality hatujaiona hata kwa reality ya Kenya zenye tunaongelea saa hizi.
Reality gani hiyo?
Unasema Ngara mbona sio jinapita watu wanauza, mbona tusione kwa film? Cause ukiangalia mafilm hata za SA utaona area dingy ni dingy. Area hawajatry kuimodify. Sisi tunatry kumodify reality ya Kenyans even in the series. Tulikuwa tunasema juzi kwa ile episode ya na Amina, single kiasi nani. Kuna ma series mob tu ukithink about it.
Oh yeah, ni mingi.
Aya, reality series zetu.
Hey.
He?
Reality series zetu, what the fuck is
Talk of the gutters. Hapo ndo,
Tuna
going on?
oh God,
struggle, tuna struggle. Hata heri ma movie, but we stick there.
hiyo ni as in hata si gutters. Nyi mko tu down chini, mko huko kwa roots in the ground.
As in, after Sauti Sol's series, I've not been able to like get any of them down the throat. Imeshindwa. Hiyo yao ilikuwa afadhali.
Hizo ma reality ni oof.
Hiyo afadhali wakuwa na fake.
Wacha nikuambie kwanza. Kuna hii series ilikuwa inaitangwa sijui Date My Family. Do you know if after I watched that thing, I realized these people are recycling houses.
Ya Charlie.
Why the fuck would you do that? Like, sioni mtu as in, that is the easiest reality TV to make.
My God, you just go home.
You're giving people a free date. Why would you think that will not work in actual reality? So find tu ase kwa street na uambie cheki, wako interested in udem.
Wenye wanataka kwenda dates.
Ujai muona. Si ndio? That was the rule.
Let me call out even someone when kumbusha.
No, ushai waona, but you meet their parents.
Umesema street ukalikumbuka litrigger.
Hey.
Yes.
Umesema street ukalitrigger. Juzi tumeona series nyingine ya reality na Charlene, SPM Buzz. Inaitwa sijui Gumzo Mashinani, sijui nini mashinani.
What is that?
We were so excited. We were like, we've waited for someone to do this. Just go with a microphone in the streets and talk to people. Unanipata? Like what Nani does. Ule boy twangaji ule anakaa amelala.
Ule boy Segera.
Segera. Actually, yeah, ametry.
He does a very good job. So we were like excited, tuka press play.
Even if his questions are dumb, ametry.
Tukapata as in asa amebucha hii shit. Umse like akonayo, like anaweza ido, but mbona anachoose route ya kuifake?
Ya kukua sijui mfani.
What ana do?
Yeah, si lazima ukuwe mfani.
You can just ask Kenyans random questions. Don't you feel so?
Yeah.
Like, there are random things to ask.
And they are funny. They are the funny bunch. You don't have to be funny.
Yes, you are the responses.
Sinika ile yenye ule msichana anafanyanga.
Just hold the mic.
Like, do you know the anaenda kuuliza something they don't know.
Iyo. Yes.
She's sure they don't know.
And it's not even that technical.
Like, even his questions fit the what I'm saying, but the way he's just delivering everything is just pulling the reality away.
Yeah. Anajaribu kuimake ikae hivyo.
Ina pull reality away from it.
Nauliza tu hizi swali in real sense.
Niyo kuhumorize. See, and it's what you're saying. You're not there to be funny.
Yeah, hiyo si kazi yako at that point.
You're there to just ask. Mtu response anakupe. It means, and that's what it means.
Ndio itakuwa funny.
Clip moja inafaa kuwa na so many people because utafind mfani, mwingine si mfani, yako tu hapo anakupatia answers direct. But it's content.
Yeah.
It's content.
Yeah. That's what he's trying to do and it's difficult.
We are forcing everything. We are just forcing everything in a
Aya. Let me pick another one, Charlene.
It seems so easy.
bowl.
Hata mimi naweza fanya hiyo kitu.
Mi nimekuwa pissed for a while. Let me pick another one.
Ah, I must stay ranting.
Eh? Mbona kwa reality series mnajuana hivyo sana? As in kwa hiyo ya Bahati, hiyo ya Netflix, eh? Anaenda kuona sijui pastor mgani, sijui anaenda kuona sijui nani. Ina feel tu yani ni kama mlipanga itinerary.
Bring it. Bring it.
Ni kama ni script.
It's scripted.
I feel ku feel scripted.
Me, I understand. No, people misconstrue where it's scripted. Let me tell you, nilikuwa na watching hizi ma Love and Hip Hop Hollywood.
Yes.
The cast used to say it's scripted in terms of you are told you unafomi tu mse, mlikuwa una get. The relationship is not scripted.
The relationship you create.
If you don't want to meet this person, unakataa.
Yeah.
Unaelewa? Wanakwambia kesho tunakamkeja yako 10. Juu ni take yako.
Tunakuja kuchill tu hapo tuone vile huko.
So wewe vile you'll get your house ready, whatever will be happening in that house at that time, it's what Baba Shams is saying.
It's what we are filming.
Si ati utachukua niece wako umplace hapo hiyo time. Ati akue hapo hiyo time. Ni hao watu wanajenga. I'm supposing so. They gonna break down this building.
Damn.
That's another thing. Able to take on hold because una get Snyder. That's the scripting they mean.
Yeah. That's why sometimes it feels natural. Juu watu saa ingine ukasirika ukweli.
Yes.
Sasa unataka kuniambia hiyo scene ya Nairobi whatever was the ule msichana when she was
Unaelewa?
Social stop.
vandalizing the whole place.
Sasa you see, you see real, of course. That is very much scripted.
My God.
That is very much scripted.
But she did try to act real. To some little extent it felt real. Like she looked so pissed, but ish.
But you know, in real life, mungekuwa kwa a real restaurant, you guys are having a meal.
When you see real restaurant, that
No, that was an organized. And that's why they are having, nimeona hiyo structure.
oh yeah. Event.
They are having to organize a meetup, like organize. Hadi mnatafuta sijui garden.
Yeah. Ati mpaka sikia, ati mpaka reality series zetu.
Mnatafuta sijui nini. People meet in
By the way.
Sikia, reality series, reality, imagine reality yetu
KFC on a regular basis.
By the way, wakina Kimso wanaendanga like in real restaurants with
And that's what I'm
Charlene,
people eating at the time.
saying.
Nairobi Diaries yote, Charlene yote ilikuwa based on huwa ameweka supper, huwa ameweka lunch, huwa ameweka nini, waja kuja, huwa amekuja, huwa amenilipia.
Hatuna ideas.
Tuna create.
That is where it stuck.
Yeah.
I feel
Hakuna hata growth yenye imehappen.
It's there. It's there.
Watu wanataka tu kuona watu kwa TV.
distasteful is the word I use.
Yeah.
It's distasteful.
I feel like people just want to see people on TV then.
Hii ni wine nakunywa nachoma.
That's not we want. We are kuna sisi consumers.
Hao wanataka kujiona. Kwa sababu sasa
Wanataka kufeel walikuwa kwa series ya reality.
That's why unasema ya Sauti Sol ilikuwa poa.
if they're not working
That's what they do.
and it was theirs,
It was them.
They always, as in nilifurahi ku go into their lives.
ni kama tu kumwekea kamera.
And I can watch it again.
Yes.
Yeah.
And again.
Unanipata? Sina noma. Ndio maana nakwambia huyo boy aliproduce huyo mrasta, huyo Eugene.
Yes.
Huyo boy ako tu sawa.
Alijua.
Akitaka kumake zingine azilete karibu na hiyo.
Okay, siko sure ka ni yeye amemake Housewives. Inaweza kuwa pia tu ni yeye.
Mizu, you want to hurt the small doggies. Stop being bad.
Yeah, you're just being a bad girl. But yeah, I think akona part play production in Nairobi Housewives.
Anafaa arudi back to the drawing board, arudi.
Juu hizi Housewives hazitupei the same touch na hizi zingine.
Si fiti, si generic.
That's why unapata Real Housewives of Dallas can go even sijui for sijui 20 what seasons.
Hey. Seasons hizo zimekuwa for life.
These people are not faking. They might fake the drama. You can exaggerate.
Yeah. I don't think they hate each other like that.
But you are not faking ati who you are, what you do.
Ati you're supposed to be at this place at this time.
Yeah.
You're supposed to doing this is what you do. Unajua sikuwa ifeel hata nani akina Mine ufanyanga nini daily.
Because it's like
Yeah, what makes you you? Like, yeah.
Au fanya nini daily? Sikuwa ifeel.
Mbona wewe ni wewe? Mbona uko kwa hii series as
Siku feel the reality.
as you.
Yeah.
Unalipata sasa?
I think that is what they are missing. We don't know what these people are in actual sense.
Kama for example, kama Mine, tuseme if she was going for shoot za single kiasi, mbona hatumuoni?
Auditions, shoot.
Tungemuona by the amefika tu set
Akiwa tu shoot.
Yeah.
na akatuambia, "Okay guys, I'm here at my set."
Hata blips tu, bloopers tu, tunaona tu huko nyuma amepita nini, ako huko cameras nini zinapita nini, bloopers tu atoke.
Nini? Yes. Atoke aseme
Sisi hatujazipata. Haziko huku nje behind the scenes.
mi sitaki behind the scenes, si ni reality, but
Sifai kuwa behind the scenes, ni behind the scenes kwa the
In the real.
kwa reality
movie, kwa the movie, kwa the reality ni real life yake.
Okay.
Ni kama Dame Dash akienda ile interview fulani alienda na dogi yake.
Hata kina Kim wanapiganga tizi on camera wase.
Unamkia reality ilikuwa nini interview? Ilikuwa interview ya? Alienda na dogi yake.
Ya ule mse CEO, Diary of a CEO or something.
This that alienda na dogi yake. Alirekodi kutoka kwa dinga akikaa nayo tu na dogi yake ampiga shots.
Hatuko ready. That's why hata hatuwezi fanya kitu kama ati Architectural Digest.
Yeah.
Siko sure hata hiyo nyumba
AD.
Hatuwezi.
Ni
unanionyesha ni yako.
Kai yako.
yako.
Na kwani swali basi ni kaa unaniambia we ni celeb, kwani wewe una hiyo nyumba smart? We basi uko na hiyo nyumba smart? Na kaa hauna, mi sikupei pressure ya kukuwa na hiyo nyumba smart.
Why? Yeah.
We do tu kitu we uduka celeb. Kaa we uimba, like these people don't get it.
Hata unajua ukianza kujiinvolve kwa hiyo mambo ndo watu watapay attention. No one is actually paying attention.
We didn't give a fuck in the
Actually,
Nobody cares.
first place.
Shalin, Levi say it in perpendicular and in capital letters. Bahati's, Your YouTube channel is more reality than your reality TV series on Netflix.
Yeah.
Your YouTube channel feels more real. I can see your mboch, I can see your kids.
It still doesn't to me. I'm sorry.
Mi nasema kuna parts zenye ukiwatch, kuna wase watching religiously kama mkoro wangu mi nimekuwa hapa kichekicheki.
No. Kuna parts don't feel real.
Kuna vitu mucheki nasema, kumbe nyi do hivi pia. Kumbe nyi kwa hivi pia tu.
Mm-mm. You don't get my point.
Unapata?
My point is no.
Baha exaggerate obvious.
Na ndo nasema
Nasema tu hiyo ina feel more real than even the series. The series ina feel sasa ni kama mliongeza more cameras na mkaambiwa sasa kueni kwa script,
Life.
we are too camera aware to be real kwa camera.
vaeni hivi.
That's our problem. We should get over the fact that
We're aware. We are on camera.
Unajua Shalin, unajua uzuri wa hii YouTube yao, kuna YouTube ya watoi wao, YouTube ya mbocho wao, kuna YouTube ya familia yao.
tunakuona. That shit ain't real. Mi hata nikiona tu hivi kwa najua it ain't real. Kama wale wasee ati unafuata wasee, unawambia sijui utawapatia 10K ukipitia sijui simu ya nani. Fuck that shit. The idea was real.
Sanitization, sanitizing.
Yes. The idea was real.
Sanitizing.
Umefikia hao. Pia hapa jifanya reality.
I know.
Acha nikwambie, the idea was real.
Walisha debunkiwa, the videos went everywhere. I was like, mepatikana.
They are fake. Walipatwa.
You see what I'm saying? You see, ndo maana nakwambia hiyo kukua hivyo kamera sijui ni kama like once the camera is on, action.
Yeah.
Hatuwezi basi kuwa realistic. Ndo maana hadi kitu ya umama ya Lynn Ngugi, you see what happened?
Yeah.
People started lying. That's why Lynn Ngugi akitoka tuko, by then she's taken a different dynamic with Lynn Ngugi Network.
Tunaona kama story.
Sahi analeta mtu ako na actually kitu ya kusema.
Yeah. Yeah.
Si just
Unaget kina Jimmy Wanjigi.
Not everyone who just feel like, oh,
Si ati wewe unakuja hapa kutupatia sob stories, umeenda
someone from the woodwork. Someone from the shadows.
I used to wonder.
Aki from Karura and then the shade.
Ametoka from the shady part.
Shams, these are not dolls. Mom, yes, they're not dolls, these ones. But you hear me?
Sanitizations by then ilikuwa sawa.
Hatujui kuhandle camera.
Oh,
Aitwa yule se Big Bad Steve, aitwagaje se Big Man Steve.
Hatujajua hii game ya content.
Ule Big Man Steve alikuwa anafanya ule sanitization. Watu walikuwa mpaka Kisumu, walikuwa everywhere.
Akio kitu ilikuwa utter
yeah.
Everywhere.
nonsense. And the fact that unaweza tu simamisha real people in real life. Why are you faking?
Wow.
Si get.
Wow.
Mi si get.
Juu hawana hiyo 10K.
Acha niwaambie, kama umsee ni ki big fish. Una get mbona I have kufake?
Bas.
So una use watu. So wako hapo.
By the big up Nicky Big Fish.
So wa prank.
Yeah.
Yeah, fake. Yeah, fake.
He has maintained the street prank peke yake.
Without fake, as without faking.
Faking. Big fish, Nicky Big Fish, Nicky Big Fish, Nicky Big Fish, Nicky Big Fish.
Ah, mi wase by the way wanani let down.
Nicky Big Fish ni goat. Nicky Big Fish ni goat. Unanipata? Eh? Hata hujapigia kengele nyingine, pigia kengele nyingine. Nicky Big Fish, Nicky Big Fish, Nicky Big Fish.
Go easy on these puppies. But yeah, ye ni goat.
Imagine after hizo naswa nini zote yame maintain.
Na ni kwa sababu kwangu ye ni mtu msensible.
Yeah.
Cheki Snyder. So una need kama ile tujuane.
But hadi hizo tu questions zenye hao watu wana fake nazo. Si wanaweza tu uliza watu wa real vile unasema.
Tujuane, so walianza kufake. Si ndio?
Crazy.
Na unashangaa mbona una fake na ukweli unaweza tu chukua chali mmoja, dem mmoja. So unataka free meal. A date is a free meal.
Yeah.
Don't overthink.
Mketu hapo muongee, juaneni. Si inaitwa tujuane.
Na uweke tu kamera tusikie ase. Kani wa boring tutacomment tuseme ase hata
That's why ile episode
Ah, ni bo.
wana chemistry wanabo.
that's why ile episode ule mrasta ilikuwa goated. Ule mrasta na ule demo wa kuimba. Nisha, kuitonga Nisha ama nani? Ule demo anaimbanga. Eh. Yes, that's why iko goated hiyo episode. Hakuwa na fake, mrasta alikuwa nini?
A faking ain't the way. Inafanya tu inakaa ni saka.
Watu tu wako wa real. Wakenya ni watu wa entertaining sana when they are natural. Kama hujawatch ma video za maandamano, ukawatch sijui Mwafrika, ni Mwafrika wa wapi?
Alhamdulillah. It's 16:16. That's so you know it's 16:16. God time, God time. Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Amen. Tuko ndani, eh?
Enda ukawatch hizo ma video. Hadi kuna mtoto alisema hapo Kenyans deserve their own planet. Like sisi ni watu wa, as in naturally we are very entertaining people. Ungeona hizo video za maandamano zilikuwa crazy.
Yeah. Wacheni kufake. Hiyo camera awareness inakatia.
Sasa zile hamko aware mnaweza make kitu fiti.
Me, I'm calling it that.
We are the kings of everything. Mimi nakwambia. Mimi natambua.
But hatushiki bado hii game ya content.
Yes.
Yeah.
Kawe ni content already, usifake.
Big up Kibe afe kingi.
Hey.
Ka amenyasa, amenyasa, anajuanga. Anasemanga tu yenyewe amenyasa. Eh?
Yeah, and he makes sense
Na kama umembo pia umembo tu.
Eh.
kusemanga if you put your content out there, we have to be reactive.
Yeah.
Hii mambo ya kujifanya hapa sijui una catch my feelings, unakuwa sijui cyberbullying, mi sielewi tu kusema okay, there is cyberbullying ile yenyewe mi hakuna kitu nimekufanyia, wewe unakuja tu kwa DM yangu kunitusi.
Huko una expect kuwa na mafans?
That's nonsense.
No, but don't you think people have been through worse? Like, mi na imagine kama mafootballer, imagine kama watu kama, you know.
There's genuine cyberbullying. Una get like nasema mtu kama Maguire when he was being the way he was being.
No, there's extreme cyberbullying na bado wase wako na fans.
There's that.
You can't do anything about this shit.
But hii yetu ya Wakenya ikwangi bullying, like umeka picha ukaipoa. Sasa hatufai kukuambia ati wewe ukaipoa. Ati now we are considering that to be cyberbullying.
Huwezi ambia watu hivyo.
That's not cyberbullying.
Yeah. Any opinion?
Unaambiwa tu
Hiyo ni,
Any
ukweli.
and it's response, it's reaction.
opinion? Hata Maguire alikuwa anajua kuna mtu alikuwa anaambiwa ni opinion, but ikifika point sasa mnakuja kuniibia kwa nyumba yangu.
No.
Now that's what I'm saying.
Now that's yeah.
There's bullying, bullying.
Mali unaniambia ati I'll kill you, una threaten na video mpaka hapo sasa unakam.
Over the internet, I don't think it exists.
Nobody can come at you even like that. Watu wanakuwa tu kwa comments. Like I feel like you just have satisfaction in being in the comments of show.
Oh.
But when mjinga, ukae fiti, nini?
Of which kitambo ilikuwa hivyo kwa mtaa. Kama ukai post utachongolewa tangu utoke huko hivyo.
Na ni hivyo tu, like no one is like coming to you.
Utaambiwa tu na wasee. Unakaaje leo? Unakaaje leo? Unajua unakaaje leo?
Yeah.
Unajua?
And real life, unajua tena, real life is like real life. You can't feel bad about real life. Why are you feeling bad over not real life?
Yeah. Kwanza watu hata ujui. Unajua ukichongolewa na mabeshte wako wa mtaa, it's something that hata utachongwa msee tu siku moja. As in, it's rotational.
Yeah, it revolves. Yes.
Yeah.
Si ati una stay on the
Hapo unajanjwa tu ujui.
On the receiving side,
low.
Fuck those people.
it's a seesaw.
Na ka una stay, you've chosen.
Yeah, wewe umekuwa victim.
Kukuwa huyo msee. You get me? Umekuwa huyo msee.
Umechoose victimhood.
Victimhood.
Yeah.
Wanataka kila saa na haita work.
That's your reality. Yeah, that's your new reality, brother.
Yes.
But that's hata bullying ile ya weji. Inaanga tu unafaa kustand up to the bully one day.
Yeah.
Yeah, umwambie you wacha
Yeah,
We.
ufala. You can't do that
we Lily, pia.
Kwani
shit.
We kwenda.
huo ni suruali inanuka huko tu kama suruali.
Yeah, mbona uko kwa matako za watu like
What's wrong?
Are you gay?
yeah.
Watu wacheke. Hey, it's gay.
Yeah.
Kisha.
Umeneutralize situation, umemalizana na hii mambo ya bully.
Yeah.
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 Rise above.
Yeah. Usikubali kuwekwa chini.
Usikue kuwa victim. Kuwa victim is hiyo ndio, that's the problem.
By the way, wase watakuwa offended that the gay joke is a joke. Sisi have to give a fuck. We were low ball gay. Low at least ball gay. So just so we're clear.
Yeah. Now honestly, as we keep saying, unajua victimizing yourself ukuonyesha watu wanajali.
That's reality.
Yeah.
We don't care.
When do unaanza kubuild castles in your head, you start feeling like someone is,
It starts from that, like, if you think about it, homophobia, the so-called homophobia, it does not start from I have a problem with you being gay.
By the
It's you showing me you're gay. Why do you think I give a fuck?
yeah, that you're gay.
Because I don't care.
See me, I'm what I am.
On a normal day, I
When I do what I
I've
don't care.
do.
always asked that question.
Right?
Everyone is who they are. Mbona sasa,
Yeah, so why should we listen to you?
why do you want to be loud about yours?
That's yeah, like we were pushing.
Unyamaze tu.
So siku hizi wanakuanga like, siku
We was chilling.
Nika kusema ati huyu ameshave, huyu hajashave. Don't do that.
Yeah, don't do that.
No one is asking.
That's
wanasemanga Shalin, wanasemanga ukuwe conscious, usimake hizo jokes, usiwa like nini.
Not Yeah.
Unapata? Which ndo nasema
But see, we always make straight jokes all the time.
Basi in life watu wewe, kwani watu ambao wako na kichwa kubwa, watu ambao so watu ambao wako na hivi, wako hivi.
mi ndo nakwambia mimi, ndo maana mimi nasema basically anything out of the normal,
Yeah.
Cause washaji victimize.
cause kuna normal yenye kila mtu ako used to.
Like unakaka ule msee amepupu. So mtu aseme tu kunanuka vibaya.
Sly, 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 you are abnormally short, you.
Yeah, I'm like short.
Yeah, so there's abnormally short. So tukivitaga fupi, aski mbaya.
I don't even give a fuck.
Yes, na in the same sasa ata give a fuck na msee ana choose ku give a fuck about her being short, like okay.
Hapa sika hapo. If you're going on and on
By the
What's up?
about it.
kuna nganio kitu pia. Wasafupi wenye wamejam tu. Juu wanajua tu world iko against them or someone is coming to get them.
Yeah. Yeah.
Sa amejam tu, ala wakati amejam.
So don't trigger.
But there's also a difference.
Pia yeye anafaa jue, reality yake ni hata kwa mrefu.
We ni mfupi. Na get, acha niseme hivi.
Hata ukiniambia hiyo mambo, imagine I just go past you on the
There
Yeah.
road.
are two sides to this coin.
I don't give a fuck.
There are two sides to this coin. There is this one mwenye amejivictimize, unaelewa? Alafu kuna huu msee sasa pia yeye ana choose ku make this person their business.
Pia wewe ni mtiaji.
We pia uchill, you have your life, ebu relax.
Wewe ni mtiaji. Ati kila saa tu uko hapo, wewe ni mfupi kila saa.
We kaa uko gay, we uko gay. Stop kila saa kuambia watu ufai, ufai, ufai. Oh, nini? That's not your problem.
Unless ikuje kukua. Yes.
Now ndo nasema equilibrium iko hapa katikati, haifai kukua
People should stop being
Sikia, sikia Charlene, sikia, sasa, sikia, sikia.
broken.
The normal equilibrium whereby I can just describe Snyder by kusema there's a short girl with dreadlocks ako hii building.
Yes.
So mtu atafikiria haraka haraka niambie nani. Sasa mtu mwingine akisikia nikisema hivyo atasema mbona unamuita mshort? Sasa hapo wewe unakuja kuinfringe the normalcy of the use
Na si juu ni mfupi.
Yes, we are una jump fence.
of the word short. Yeah.
Una jump fence.
Mi nakwambia tu juu ni mfupi.
It's a descriptive state.
By the it's what you always say, everything in life kuna tu a thin line.
Yeah. Si ni descriptive. Si kuna hizo vitu kwa English.
Yes.
Tusipite hii thin line.
Yes, nilimwambia descriptive adjectives.
Why are descriptive nouns? Ni nouns ama adjectives?
Na nikakuget, but nilikuwa nasema
Yes, order of adjectives. She was a plump, short, nene, nene, ne.
Yeah, there was that thing and you had to arrange them.
yes.
Watu wacheni kukuwa sensitive.
But mi nasema hivi, kuna just a thin line for every situation.
We are done.
The same way huu mtu hatutaki, ndo na sikia, yes, that's what I'm saying.
Context. Context ndio thin line.
Hii line hata inakuwa created.
The same way utaki umsee kwa business yako, akutaki pia kwa business yako.
Hakuna line.
Sikia Shani, sikia Shani. Yes.
Everyone needs to stay on either side of this thing.
Tunaelewa
But my problem with calling someone fat ni ka una call, as in, ni, ama
hiyo side ya coin. When it's uncalled for.
Kuna venye unaweza use via abusive.
unashindanga
I know what you're meaning.
Context, no tunasema context.
That's what I'm saying.
When it's uncalled for, it's bad. Now you're out to get someone. But when you're just trying to make the context understandable in a descriptive manner, it's called for. You need to use it. If it's a dark-skinned person, he is dark-skinned. He's of lighter complexion, he is of lighter complexion. What more can you tell the police if someone has
Nakuelewa. Nakuelewa. Ndo maana nasema
Kwa light skin mrefu.
effect ya victimization ni wewe unakuwa tu pick me. You keep thinking it's about you.
unakuwa yes. Wewe uko na issue.
Hatuko hapa. Ndo maana nasema we ni ule msee amepupu.
Thin line.
So kila saa tunasikia tu harufu mbaya, hata inaweza kuwa sewage, wewe uko tu edgy.
Uko tu.
Like God,
Si mimi,
Is it you?
don't tell me, don't tell me, don't like fuck, tulisha get over your poop.
si mimi, si mimi, si mimi, si mimi, si mimi.
Tuko kwa sewage, wewe tulia.
And this is the reality.
Unaelewa? This is the reality now.
Yes.
That's why feminism mi pia uko na shida nayo.
It makes sense.
Hatuwezi kufa kufa hapo kusema mademu anafaa watu ni wa different in different context.
Natoa kufa kwa kifafa ya kufa.
Leo udem ndo anaweza kuwa at fault. Can you just live?
Kifafa ya kufaa tu, tukufe kwa kifafa ya kufaa.
Ya kufaa, ya kufaa.
Tuko tu hapo.
Unafaa, unafaa. You should not, you should be.
Hataki.
For the longest you have
Vuta ngwai, chochoka kwa kifafa ya kufaa.
Yeah.
just breathe.
Medi, toka hapo, medi.
Watu wa breathe.
Medi upumue utoke hapo.
Breathe.
But basically reality iko misconstrued in Kenya.
That's my parting shot. Breathe.
Mi parting shot yangu ni wewe Mkenya, Question reality yako na yenye unaoneshwa, cause hizi vitu ndio zinakustress, ndio
Hizi ndio vitu zinapewa say pressure, yeah.
Hazi align.
zinakustress, ndio zinakustress. So we angalia.
Unafaa kuwa una focus na vitu different kwa life, but you're there stuck up in the things which you're seeing that are making you feel like you should be
We angalia.
Una
like that
Kaa naweza ambia majango huko nje, cheki, hakuna mawera mingi za maboy.
preventiwa reality.
Acha niwaambie tu ukweli.
Na sio ndo imekuwa ni reality tu.
Watu wataki kuaccept.
for a minute.
Because watu wanapreachiwa different.
Ndo nakwambia.
I hear you.
Sasa wewe ka jango, skills, rudi kwa mambo yenye inahusu wewe kutumia mikono yako na akili yako bro.
I hear you.
Mambo ya kuchorwa wera achana nayo. Sidhani kuna mtu ana come through juu.
That's not working anymore.
Maeria mob saizi, maeria mob ni za madem.
Entrepreneurship na innovation too. Actually, entrepreneurship. Juu innovation iko hapo ndani.
Mabosi wengi wanahaya watu ni madem. Hiyo ndio tunaweza kuambia ukweli tu. Hizi mabosi wanahaya wase ni madem wengi. So wewe tu kaa jango, turudi ku create, ku innovate na ku invent. Tutakuwa needed wakishamaliza kuhaya. Wakimaliza kuhaya hizo makampu zidunde, tutakuwa needed again kwanza hizi kampu tumeanza zitakuwa makampu.
Na always we need each other.
Yes.
Gender wars won't take us anywhere.
Hizi gender.
That's what I
Yeah.
That's what ndio maana nakwambia.
always feel. Like hatuwezi shinda tunasema, oh, wanaume, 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 wanawake, mademu.
Saizi majango. Sikia, majango akiaccept
Can we just wake up and do shit?
Work together because we're supposed to work together, not against all.
Shali. Yes, sai majango akiaccept, au hawako hiyo side na mademu accept hawako hiyo side ingine. Mademu ache, unasema waache kupressure majango design, mbona una job? Mbona una nini?
To understand.
Fikiria, angalia reality na uthink uone.
Na uthink. Umse hii side ingine kuna oh, dem afaa apike, mtu afa nini?
Anafaa, anafaa.
Anafaa nini? Wewe si wewe umechukua hiyo mtu umechukua.
Ombachi
Understand mbona apikangi, understand.
anapika chakula tamu than bibi yake maybe.
Yes.
Sasa
Unanipata?
Tuko age yenye kitu si cup of tea yako.
wasikule chakula tamu.
Just put it down. Just put it down. Hakuna kufaa. And things have changed. Gender wars will not help us with anything.
And gender wars, guys.
Yeah, man.
Let's just work together. Acheni mambo ya sijui huyu yule.
Ati over hizi statistics mi unikatia. Ukiambiwa ati most deaths ni za females. You, why are you focusing on that? Watu wana dedi.
On that.
Si tuko hapa kucollect data ya kama kuna females, kama kuna males.
Acha sasa nikustue sasa. Mam sana ananiambia nini juzi? Unajua mimi sitaki watu wazaezae tu. Tunafaa wajipange. Unajua saizi economy nini? Kaambia ndio mmewekwa hivyo. Ndio sasa tunakuwa less.
Sasa watu si wanafaa tu wakule.
Ndio sasa Bill Gates anakuja kutumada, tumado tukuwe less tu. Cheki, turudi tu kwa mashake, basi naita kwa our next pod. Turudi kwa default basi, mali penye hatu worry about vitu kaa hizo.
What we are always saying hapa tu sustainability.
Na nikwambie, nastuka sana na watu wa Yanga hawaogopi hizi vitu hao. Ati oh sijui oh sijui oh watoto sijui nini.
Oh, wanazaa.
Wako tu like let's go.
If we're having it, let's have it.
Whatever happens, let's happen.
But unajua watu, you're very right.
I'm like
Lazima to think in the side of wase wenye ni wengi ndo wana do more.
to plan.
Look at Chinese, look at Indians. Because you have to.
Labor.
Sasa tuko hapa. Unajua tuko hapa sasa, tuko uko na watoto 5.
Yeah.
If this employment is not working, something's got to give. Actually, maybe that might be the key.
Wanauzia dream. Wanauzia dream ya robots now wako labor intensive.
Yeah.
Begs the question why.
See?
Wanauzia AI na wako labor intensive. Begs the question why. Anyway, shukran, shukran, shukran sana, shukran sana.
Yeah, shukran guys. It was a nice shtundu.
Yes, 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 yes.
To release Mama Sana.
Yes, Mama Sana.
Have to rush to the house.
Mama Sana ame drop by na tukarekod the shtundu. Alikuwa ame miss the mics pia yeye.
I'll be back, I'll be back.
Okay.
Soon. Nyewe tumekaa bila kurecord shtundu.
Aki hii stool imeshanichora maps.
Mpaka tulikuwa tumesahau.
Wewe ni ase.
Hakuna msesi huyo msesi. Si stool wewe. Si stool lazima
Wase
Sasa nikushow
ikuchore maps.
wagali, wase wagali.
Shali, sasa nikushow Shali, sasa nikushow Shali, sasa nikushow. Mimi nilikuwa nalala kwa desk hivi, that's okay lines. Za sweater ama za desk.
Ah, wewe ndo uko unajiona, acha.
Stop it.
Acha.
Sikuambiwa aliko nazo.
Ah, hiyo ni a whole pod, unatudanganya.
Ama sasa kwa respect sana.
Si labda waoni need ya kukushow.
They just, isn't it like natural, you know you have lines to lala na sweater?
Mimi nilikuwa naambia wasee uko na lines jo.
Mi nakudea ukalie hii stool. Ukose max.
Sawa, sawa, tadu hivyo.
Yeah.
How many hours?
Hakuna hours.
Tuduka Nigeria.
Next pod.
Tuduka Nigeria.
Next. Unaona kuoverdo, wanaija wanafaa chini.
Wa Nigeria reality.
Hebu kwanza allow me Snyder. Just this is the last parting shot, nataka mtu afikirie. I want this AOB.
Ili AOB, PS.
AOB. Guinness Records.
Nishaanza kufuatilia hizo ujinga. I'm just like, you guys are going crazy.
Ebu ebu mimi siwaelewi.
Ati hours.
Thank you. Kwani unafaa uplan record? Ati wewe ulitwerk for 3 hours. Ni wapi in normal life tunatwerk for labda kuna mtu anatwerk for 3 hours. Labda stripper wa club anatwerk for 3 hours.
And I talk for 3. Yeah.
Akiambua doni moba na lakini maybe longer.
Anatwerk hata 24 hours.
Yes, longer.
Anatwerk 24 hours. Ati sijui na make the world's biggest kama hii ya Raymond Kahuma. Si hate na get ni content. Una make the world's biggest tallest.
Ni reality. You have a problem with the reality.
Sasa ni wapi?
Basi Guinness World Book of Record imekuwa ya ujinga.
Hata juzi alisema hadi ule Goliath ampatikana ule Goliath.
Thank you.
Oh, hiyo ni deserve record.
Hiyo ni record.
Ina deserve.
Hakuna hiyo kitu, haja fake anything.
Maybe. Alafu akuja apimwe tuone.
Si yako hivyo. Yako hivyo.
Kani mbigi hivyo tucheki. Unanipata?
He's just mammoth.
Yeah.
Tucheki nini kubwa?
Lakini kuniambia ati mama atapika sijui 72 hours.
Maybe he has the biggest jaw
Huwezi ati
Yeah.
in the world.
huwezi eka timer.
Aki vile mguu yake ni kubwa na mkono.
Maybe there's something big too.
Someone make this audio reach Guinness World Book of Records.
Please.
Hii shit haikuwa hivyo.
Hai make sense.
The tallest man is the tallest man.
Na kuovertakeana on the same record.
Si ati ameweka kazi.
What the fuck is that?
See, because it's not organic. Because ati mtu anaweza cook for 5 hours, mi nasema 7.
Acha mimi ni cook 10.
Acha ni hebu sikieni mambo, you guys.
Crazy.
Hebu kata hii kitu, kata hii.
Tulu, mimi nimechoka.